Habari, Dr. Nazar hapa. Leo nitazungumzia madhara ambayo utayapata ukikaa na changamoto ya mifupa na viungo kwa muda mrefu bila ya kupata matibabu ambayo yatakufanya upone kabisa hiyo changamoto. Madhara ya kwanza, utadhoofika kihisia. Sawa, watu wengi sana ambao wanapitia maumivu makali sana ya mgongo, kiuno na magoti wanapoteza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Wanakuwa watu ambao wanapata hasira kwa haraka na wanapaniki kwa haraka sana bila ya hao wenyewe kuelewa kwa nini hii changamoto inawatokea. Lakini pia unaweza ukapata changamoto ya kensa. Unavyokaa na changamoto ya mifupa na viungo kwa muda mrefu, unajiongezea hadi asilimia 40 za kushambuliwa na ugonjwa wa kensa katika mifupa. Lakini pia unapoteza madini ya muhimu au unashambuliwa na ugonjwa ambao unaitwa osteoporosis. Huu ugonjwa unaotokea sana watu ambao wanakosa virutubisho vya muhimu au wanapoteza virutubisho vya muhimu kutokana na kukaa changamoto ya mifupa kwa muda mrefu. Lakini pia changamoto nyingine kubwa ambayo utaipata ni ulemavu wa kudumu. Unavyoendelea kukaa na changamoto ya mifupa na viungo, itakupelekea utapata ulemavu wa kudumu ambao utakupelekea utakuwa mlemavu maisha yako yote, kwa sababu kama hautakuwa na hela ya kutosha kufanyiwa matibabu yenye gharama kubwa, mfano kufanyia upasuaji ambao ni zaidi ya milioni 20, kama hautakuwa na huo uwezo, maana yake lazima utapata ulemavu wa maisha. Sasa unaweza ukaliwahi tatizo lako sasa hivi ukapona changamoto yako bila ya kupata madhara na gharama nyingine kubwa za baadaye. Asante sana.